Maisha yakupi unachotaka ila anakupa anachotafuta. Hii ni line ambayo inapatikana kwenye ngoma ya Faridi Kubanda ambayo inaitwa Sumu. Mimi naitwa Mauki 26, karibu sana MakorokochoTv. Niko na dakika kadhaa tu za kufanya interview na msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye game yetu ya Bongo Flava, anaitwa Kayumba. Kaka, mambo vipi?
Poa poa, unakuaje?
Bwana, shwari kabisa. Mishe zinaenda.
Fresh.
Umekuja kwa sasa hivi ni kama unafanya vizuri sana, unajua. Mapokeo yake unayaonaje kwa sasa hivi? Kwa sababu tumeona nyuma kidogo kama watu walikuwa wanakupokea ila sio kwa ukubwa huu, ila kwa sasa hivi naona watu wanakupokea kwa ukubwa zaidi.
Tuseme ni wakati, lakini pia Mwenyezi Mungu ameamua kunifungulia, lakini pia mashabiki wameamua kunisupport, media kama hivyo mnanisupport kiukubwa. Mimi neno langu kubwa ni shukrani, unajua, so ipo hivyo. Nashukuru kwa kila kitu, nashukuru kwa support yenu. Ndio nifanya nifike hapa. So nguvu zangu, so uwezo wangu mkubwa ni support yenu. Yeah.
Kwa nini watu ambao wanatoka wengi kwenye mashindano ni kama wasanii huwa hawafanyi vizuri mainstream? Yaani labda wakija hivi kwenye media, yani kama ngoma zao kulia sana kwenye media.
Inatokana na sababu nyingi sana. Mtu mwingine alienda BSS kushiriki kushinda milioni 50, hakuenda kujitangaza katika mziki naye afanye mziki. So ipo hivyo hivyo. So watu wote ambao wanatoka katika BSS wana future ya kufika sehemu. Lakini pia kuna kitu kiliaminika katika sanaa kwamba wasanii wanaotoka kule hawawezi kufanya vizuri. Kwa hiyo ipo hivyo, hicho kitu kipo mtaani, kipo katika media, kipo katika sehemu nyingi. Kwa hiyo kukibadilisha hicho kitu kuwa katika kitu kizuri kwamba eti inawezekana hivi. So hapo ndo kwenye mtihani. So watu wengi ndo hapo wanaposhindwa. Yeah.
Unafikiri tufanyeje ili tuweze kuibadilisha hiyo? Labda msanii akitoka kule aweze pia kufanya vizuri kwenye mainstream.
Mimi naona magoma tu, fanya kazi nzuri, record kazi nzuri, jitie ubize katika kazi yako, Mwenyezi Mungu atakupa unachokihitaji. Hakuna mtu ambaye anapambana kwa kutumia nguvu zake, anaumiza kichwa afu Mungu asimjalie. Kwa hiyo ipo hivyo, mimi naamini hivyo.
Tumesubiria korabo ya Kayumba na Alikiba kwa muda mrefu sana, kwa sababu nishai kusikia kwenye moja ya interview ilisema kwamba tayari kuna ngoma ambayo mmeifanya. Lini mzee hiyo ngoma?
Itatoka wakati ukifika tutaachia, lakini ipo. Ipo.
Kuna comment ambayo aliandika, nafikiri ni kama posti, aliposti Roma Mkatoliki akiwa anakuzungumzia wewe, na pia lawama zinakuja pale pale kwamba labda kuna wadau ambao labda hawakuoni na wewe unafanya mziki mzuri, na mimi naweza nikagrili kabisa kwa sababu ngoma zako kitaani zinalia, ila zikija huku kama kuna delay fulani.
Yeah. Yeah.
Ile comment ya Roma uliona? Yani ile post ya Roma uliona?
Post ya Roma niliona, na Roma ni msanii mkubwa sana, unajua. So kutweet kitu kama kile na kupost kwenye account yake inaonyesha kwamba respect kubwa sana. Wasanii wengi wanapenda muziki wa mtu, wanapenda kitu anachokifanya, lakini hawaoneshi. So kwa Brother Roma mimi natoa shukrani zangu kwa dhati sana kwa Brother Roma kwa kuona kitu ambacho mimi ninacho na kwa kuona labda kuna sehemu nahitajika kufika zaidi, unaelewa. So ipo hivyo. Namshukuru sana Brother Roma, lakini pia alichokiongea kina ukweli au kina ukweli mkubwa sana alichokiongea. So mimi nafikiri tu support muziki mzuri tu. Yeah.
Unafikiri labda aliwaamsha wadau baada ya pale kuna simu zililia?
Kabisa. Yani kabisa kiukweli baada ya Brother Roma ku tweet kitu kama kile, nimepokea simu nyingi sana, nimepokea interview nyingi sana, lakini pia nimezungumziwa sana mtaani sana sana. Kwa ya Roma ametia nguvu kubwa sana katika na nikisema katika wasanii ambao pia wana mchango mkubwa pia katika muziki wangu, pia Roma nitamweka. Yeah.
Kitu gani ambacho umekikamilisha kwenye maisha yako unatamani da hiki nikikikamilisha kitakuwa ushindi sana?
Natamani nirudi natamani nipate tuzo. Natamani nifike international tupate tuzo za nje. Ningekuwa kuna tuzo sasa hivi Bongo, sasa hivi Bongo hamna tuzo, lakini ningekuwa Bongo ningekwambia natamani nipate tuzo. Yeah, so nafikiri nikipata tuzo kuna sehemu fulani nitajiona okay, nimepambana, yani kuna sehemu nimepambana mpaka nimepata hii, nimepambana sana kwa. Natamani yani nipate tuzo hata ya nje na vitu kama hivyo.
Issue ya kutusimamia ili ni UWOYA ile imekaaje? Iliishia wapi? Kwa sababu nilikusikia kwenye moja ya interview ulisema kwamba taka kunisimamia, iliishia wapi? Ule mchakato uliisha au?
Mnapopanga jambo Mwenyezi Mungu pia anapanga jambo lake. So kuna vitu vilitokea katikati, haikuwa vile ambavyo tulivyokuwa tunadhani, naelewa. So ni jambo la kawaida tu, lakini katika maisha kupanga ile afu likaja kutokea jambo lingine, kwa hiyo huwaga ni kawaida katika maisha. Kwa hiyo ipo hivyo.
Mahusiano yake ya kwako yeye na wewe kwa sasa yakoje?
Ni washikaji sana. Hata zamani ilikuwa ipo hivyo. Ni washikaji, namtumia kazi zangu, yeye pia ananitumiaga kazi zake. Huwa tunasapotiana, ipo hivyo. Hamna chingine.
Kitu gani huwa unajifunza ukiangalia kwenye Instagram yake wewe?
Kiukweli kujifunza. Kwa sababu unaona haimbi yule ni mfanya sanaa. Kwa hiyo afu ni mwanamke, so sidhani kama kuna kitu cha kujifunza kwake.
Yeah.
Yeah.
Kuna ngoma ambayo umeitoa wewe na Lina Sanga. Inaitwa Umeniweza. Kwa nini ilikuwa Lina Sanga? Ni ngoma kali sana ile.
Lina kwanza ni msanii ambaye nampenda. Yaani kutoka moyoni. Ni msanii ambaye natamani yani sijui, natamani afike sehemu fulani pakubwa zaidi ya pale alipokuwa. Ni msanii ambaye nampenda sana na natamani yani na kumpenda kwangu mimi nilikuwa natamani siku moja nije kufanya naye kazi, unaelewa? So nikamuapproach kikazi, akanikubalia, akarespond vizuri. So yeye pia ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana kazi zangu. Kwa hiyo ikawa ni rahisi. Tukafanya kazi, tukaenda studio tukafanya kazi, tukaachia. Na goma limekuwa kubwa, Umeniweza, lina viewers milioni 4 huko YouTube. Kwa hiyo ni nafasi nzuri sana. Yeah.
Ile ilikuwa ni ngoma kali, video ilikuwa kali. Ila nikiangalia ile video kama wewe ulikuwa unamuogopa sana Lina hivi. Kwa sababu ile ilikuwa ni ngoma ya mapenzi afu yani kama hata kumsogelea ulikuwa unaogopa.
Kabisa yani, sababu mimi Lina mimi ni star wangu. Unajua kila mtu ana star wake bro. Mimi Lina ni star wangu. Ni mtu ambaye nilikuwa natamani siku moja nije naye kukaa naye karibu. Kwa hiyo haikuwahi kutokea hivyo nyuma. Kwa kuja kuonana naye afu hatukuwa, yani tulipofanya kazi hatukuwa na ukaribu wa hiyo. So mimi kiukweli nilikuwa naona huyu msanii mkubwa Lina, unajua hivyo. Kwa kipindi kile nilikuwa nafanya video lakini ile kumshika, yani nilikuwa najihisi kama hata mind, unajua vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo inatokea, ni kawaida. Kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Mtu gani ambaye amekudesign kichwani huko mzee? Kwa sababu naona tofauti kabisa na mimi nilivyokuzoea.
Kuna mwana tu amenitengeneza anaitwa Keko Boy. Amenitengeneza hizi ya.
Basi tuzungumzie project zako ambazo zinakuja, pia ongea na mashabiki, una promise kitu gani?
Yeah, okay, mimi naitwa Juma Kayumba Associate Choose Bino OG kabisa bwana. Tumeachia ngoma mpya inaitwa Bomba, ipo katika YouTube channel yangu, lakini pia ipo katika all platform, lakini pia media zote ipo, so unaweza uka request muda wote na ukaipata ukasikiliza. Lakini pia kama hujawahi kuona video ipo katika YouTube channel yangu inaitwa Bomba, video ipo. So enjoy good music. Mimi nawategemea sana mnisupport, kuna vitu vingi sana vikubwa vinakuja. Love so much.
Yeah, thank you for your time.
Bless bro.